Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza katika ulimwengu wetu kwa sasa. Ungana nami sambamba katika kila video kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Baada ya hapo utakuwa unaungana nasi katika kila video tunayoiweka hewani, unakuwa updated kwa maana ya unajulishwa kila tukio punde tunapojitokeza. Instagram ni Hatua TV na Facebook page yetu ni Hatua TV. Unaweza ukatutembelea ama ukapita huko ili kufahamu na kujua mengi zaidi yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia ningependa leo tushare pamoja ni baada ya fununu na tetesi kwamba Diamond Platnumz kufanya yote yanayofanyika, vurugu zote mjini, lengo kumbe ni kumzima Harmonize kwa sababu anatakiwa kupotezwa kwenye ramani, na hii ni kutokana na uwezo wake, lakini pia namna ambavyo anatarajia kuachia magoma yake mazito, namna ambavyo anatarajia kule kuachia pia korabo zake za kimataifa, kipindi ambacho yeye yupo kimya na ametangaza kuachia remix ambayo yupo na Ruger ya Single Again, kitu ambacho watu wengi wamekitafsiri kwamba kelele zote zimeanza ni lengo ni kumpoteza katika ramani Harmonize. Tunafahamu figisu za muziki ni kweli inawezekana, japo hakuna kitu chochote ambacho kimethibitishwa. Sasa Harmonize mwenyewe ni kama amesikia hizo tetesi na ni kama ameamua sasa kwamba yo, siwezi kwenda ama siwezi kukaa kizembe, hacha liwalo na liwe, na mimi naingia kwenye vita moja kwa moja. Ameamua kujibu kwa vitendo bwana kwamba ni ngumu yeye kupotezwa kirahisi rahisi, na ukizingatia alikotoka, aliyoyapitia mpaka alipo sasa na pesa anayoitengeneza. So twende sambamba ili kufahamu ni namna gani ambavyo Harmonize amejibu. Hivi karibuni Harmonize ameonekana akiwa Nigeria ambako alikuwa akishoot video kabisa akiwa na Ruger, lakini pia wamekuwa studio na wasanii tofauti tofauti kama Skiibii pamoja na Young Scares ambaye ni mshikaji wake. Wamefanya session nyingi sana. Baada ya hapo akarudi na kupitiliza Mwanza moja kwa moja ambako alikuwa na show kubwa sana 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 na wana Mwanza kwa kweli hawaja mdisappoint kabisa bwana Konde, yani hawaja mkatisha tamaa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza kabisa aliweka video inayomuonyesha akiwa kwenye Bongo Star Search zamani ambako Master J alimwambia hujui kuimba. Alafu baadaye akaja akaweka video inayomuonyesha vibe na shangwe kubwa sana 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 ambayo ameitokeza Mwanza. Tunafahamu Mwanza amefanya show kubwa sana jamaa, mpaka ikalazimika sasa wamkatishe tu ashuke, kwa sababu viongozi wa chama kilichompeleka huko CCM walitakiwa kuzungumza, lakini wana Mwanza walikuwa na vibe kubwa mno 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 kwamba wanatamani jamaa aendelee kutumbuiza. Sasa baada ya kuweka picha zote na video hizo, ukipita kwenye Insta story yake alisema, "Please, I hope the announcement will come today. Harmonize 1st September in Copenhagen, Denmark. 2nd September itakuwa ni Gothenburg, Sweden." Kwamba naamini tangazo litatoka leo kwamba hakuna wa kumzuia sasa jamaa, kwa sababu anasema anadhani tangazo linaweza likatoka siku ya leo kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 9 atakuwa Copenhagen, Denmark, ambako atafanya kutumbuiza ama atakuwa na show yake huko, lakini tarehe 2 Septemba atakuwa Gothenburg huko huko, atakuwa Gothenburg, Sweden, ambako pia anaenda kwa ajili ya kufanya kutumbuiza, na akasema tuonane huko. So huku mtandaoni kelele nyingi zinaendelea, lakini yeye ameamua kuonyesha kazi zaidi. Na baada ya kuweka zile video pia kwenye caption akasema hivi, "All I have said was thank you. Thank you." Akasema all I will say is thank you, thank you, thank you. Keep going, God bless you. Inshallah, amen. Stay humble. We made it on God. Akasema hivi, kitu ambacho nilikisema baada ya yeye kuambiwa hajui kuimba, alisema tu asante. Na ni kweli kitu alichokisema, alisema asante, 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 na anasema endelea kupambana, Mungu akubariki, inshallah, amen. Wewe endelea kuwa mpole, tumetengenezwa kwa Mungu. Tumetengenezwa na Mungu mwenyewe, na anasema upendo uendelee. Huu ni ujumbe ambao watu wengi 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 sana wamekuja kumuunga mkono, na ukizingatia kitu kinachoendelea sasa, watu wengi mastaa Wamepita kwenye ukurasa wa Harmonize kutokana na hii post aliyoiweka leo. Kwa mfano Feza Kesi akasema if never give up was the person, more wings jeshi, akimaanisha kwamba kama kukata tamaa ingekuwa ni mtu, basi mtu mwenyewe ndo Harmonize. Endelea kushinda zaidi bwana Harmonize, kwa sababu kwenye hizo video mbili alizoziweka aliambatanisha pia na picha ya tuzo TMA ambayo inamuonyesha kwamba ndiye mwanamuziki bora wa mwanaume kwa mwaka 2022. Ni tuzo ambayo aliichukua yeye. Alafu MC Mboneke akasema nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe. Kuna Hashim The Dream, unafahamu ni Hasheem Thabeet, akasema akaonyesha kikombe afu akaweka bendera ya Tanzania. Lakini pia kuna watu kibao wengine wanasema wewe ni msanii mzuri sana ila unachofeli ni kitu kimoja tu, akaweka dash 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 hapo na mambo mengine yakaendelea. Ni kitu ambacho tunafahamu watu hawakosekani. Wengine wanasema siku hizi unatupigia mpaka za Kiingereza, Mungu ni mwema sana. Mwingine akasema siku hizi unapiga mpaka Kiingereza, wale waliosema hujui nadhani nao wanajifunza. Mwingine anasema if God was a person, wengi wetu tusingefika hapa tulipo, but inshallah Mungu sio mwanadamu. Kwa maana ya kwamba Mungu angekuwa ni mtu, wengi wetu tusingefika hapa tulipo. Mwingine akasema bosi akili nyingi, nafahamu kinachoendelea, lengo ni kukupoteza, lakini umesimama na umekuwa mmoja kati ya watu ambao wamesimama kwa miguu yao wao wenyewe. Nasema kama ukweli ungezungumzwa basi jamaa alitakiwa kupewa kiti. Kuna huyu hapa ameandika ujumbe mrefu zaidi na nadhani itakuwa wangu wa mwisho kwa sababu ujumbe ni nyingi sana. Ukipita kwenye ukurasa wa Harmonize utagundua ni comments nyingi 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 mno. So ni wazi kabisa watu wengi wamefurahishwa na hiki ambacho amekiweka. Huyu wengine anasema tunafahamu mpango mkakati ni kukuangusha jeshi, ila unachowashangaza wengi ni kwamba walitarajia utajibu ama kuingilia chochote. Kwa kweli nikupongeze kwa kuwa umeamua kunyamaza na kutambua laini yako iko wapi. Hakukuwa na sababu ya yote ya wewe kumjibu yoyote. Endelea kufanya kazi zako kama ambavyo umeamua kufanya. Mafumbo kama haya yatawaumiza na kuwatesa akili kwa sababu mafanikio yanajieleza. Mwingine akaweka comment pale pale akasema mimi niandike nini sasa wakati yote umeshamaliza. Natamani Harmonize angeisoma hii, na Harmonize akaja aka like huo ujumbe. So ni kitu wazi kabisa kwamba na yeye ameusoma. Ndugu mpenzi mtazamaji, kinachoendelea saa hizi ni mvutano mkubwa sana ambao watu wengi wanaamini kitu kinachofanyika saa hizi ni kuwapoteza baadhi ya wasanii wachanga ambao ndo walikuwa wanajitafuta na wao wamekuja kwa nguvu zao kwa kurudisha lile bifu la Diamond pamoja na Alikiba. Ni kama wanawapoteza hawa wasanii wengine ambao ndo wanakuja kuathirika zaidi. Kwa mfano watu kama Marioo, nimependa Marioo, yeye ameenda ameshare video ambayo Diamond Platnumz anacheza nyimbo ya Alikiba na akasema mimi nafahamu nyinyi mnapendana muda mrefu, kucharuana ni kitu cha kawaida, lakini acha tuipeleke Bongo Flava yetu mbali zaidi. Na si hilo tu, kitu kingine ambacho amekifanya bwana Diamond Platnumz ni kushare video ambayo inaonekana yupo na Abdu Kiba, kitu kinachoonyesha kwamba bado amani inaendelea. Na yeye mwenyewe alizungumza kwamba huwa wanaandikiana tu kucharuana na kusumbuana katika mitandao ya kijamii, lakini hamna kitu chochote ambacho ni serious. Je, unahisi yeye Alikiba hatochukulia kitu chochote serious? Ni mambo ya kujiuliza. Lakini kwa Harmonize yeye amesema anakuja na Single Again Remix, lakini pia ameshaanza kubonda ama ameshaanza kupiga show nyingi za kimataifa, na nadhani na ndio maana ameanza kuact pia internationally. Hapendi kujibizana, hapendi makelele, muda wote ni kazi. Una kipi cha kumweleza? Acha comment yako hapo chini, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.